Universe Tanzania ni platform ambayo nilielezea mwanzoni kwamba it's more about empowering women. Sisi tumekuja kuwawezesha, na hii ni platform kubwa sana duniani ambayo imejikita zaidi na mambo ya kumwezesha mtoto wa kike au mwanamke, na haijalishi as long amefika miaka 18, au ameolewa, hajaolewa, ana mtoto, hana mtoto, mrefu, mwembamba, plus size au mfupi, wote wanaruhusiwa kuja kwenye hii nafasi kwa sababu upande wetu sisi tunaamini mwanamke anatakiwa kupewa nafasi ya pili, awe wa aina yoyote ile. Kwa hiyo nimefurahi sana hata nilivyokuwa nakwenda huko mikoani, wanawake wengi sana wamejitokeza, hasa Zanzibar, nawashukuru sana, sikutegemea. So I applaud, next year muendelee kujitokeza sana, na pia tunakuja kutangaza au kuruhusu ile show ya reality show. Hii imetokea kipekee kwa sababu mashindano ya urembo kihistoria huwa watu tu wanaona wasichana wanaingia kambini, wakitoka kambini hujui pale kambini kumekuwaje, hujui walichaguliwaje. So this year kwa mara ya kwanza mtaona jinsi tulivyowachagua, walivyofundishwa mpaka wakaiva mpaka siku ya mwisho. Kwa sasa hivi leo tuko Dar es Salaam ambapo tutawachagua wasichana watano. Nimeshaona kwamba nitapata a very hard time leo. Wasichana ni wazuri, wameshajaa hapo nje. I can't wait to meet all you all. Show hii itakuonyesha kwa mara ya kwanza kitakachojiri kwenye boot camp. Ni kitu ambacho sidhani kama kimefanyika bado, au kama kimefanyika bado hakijafanyika kwa ukubwa ambao sisi kama Miss Universe Tanzania na Star Times tutakwenda kuwaletea kwenye channel hii ya ST Swahili. Kwa hiyo hii ni zawadi kubwa kwa Watanzania na wengine ambao wanapenda kujifunza na pia kuleta ule, nisemeje, kurudisha ile nia au ile kujihakiki tena, ile faith ambayo watu wengi wameipoteza kwenye mambo ya urembo. Hii show itawasaidia sana kuona kwamba urembo bado una nafasi kubwa, na mtakachokiona pale ndani ndio hiyo program inaitwa Empower Beyond. Gani nitawa empower hawa wasichana. Empower Beyond yenyewe kama program ni program ambayo imekuja kumwezesha mtoto wa kike zaidi kuweka ile mindset ya kuelewa kuna maisha baada ya kitu. Tatizo kubwa sana limeliona, na mimi kupitia experience yangu ya kuwa mrembo wa Tanzania niliyepita, ni kwamba unaingia kwenye camp, unakuwa exposed na maisha, ukitoka ukimaliza ukivua taji, you find yourself you don't have anything au hujui uende wapi. So kupitia kampi hii na hii programu yetu ya Empower Beyond, sisi tuko pale kukuza vipaji ambavyo mtu amekuja navyo. Kuna watu wana degree hapo, tuna watu wa madaktari kwenye hii, lakini what do you do wakati udaktari haujafanya kazi? Wote tuna mikono, tuna vipaji, ha? Kwa hiyo tunataka kujua, kwa mfano kuna marketing directors, kuna watu wanapenda mambo ya mauzo, right? Marketing. Kwenye hii camp na hii program utapata watu ambao wamebobea kwenye mambo hayo na utafundishwa, mtapewa master classes kwenye hii camp. Master class ziko kuanzia mambo ya utunzaji wa hela, financial literacy, kuna mambo ya marketing, mambo ya wellness. Watu wengi tumebeba zaidi, tumebeba past traumas. Kwa mfano, unaumizwa kuna vitu, lakini when you come to this camp kuna sehemu ya wellness, mambo ya kisaikolojia. Utapata madaktari wanakuja pale kuongea na nyinyi wanawake, wasichana mliopata nafasi. Kama kwa mfano unapenda kupika, for instance, how do you make cooking ibadilishe sasa iweke nini kukimu wewe kifedha, kimaisha. So there we'll have a lot of things by using this platform. Utaona kwamba mtaonekana na watu wengi watawaona, makampuni, na during this time mtakuwa mnapata pia ile branding day kwa wale masponsor, branding day ambao unaleta timu yako, wanaendelea kuwafundisha hawa wasichana. But again ni nafasi hata pia ya hawa sponsors au watu ambao wanakuona kwenye TV kusema I like her brain, napenda alivyotengeneza project yake, I think nataka kumhire yule msichana. So sisi tunachoangalia zaidi kwamba, and what I believe is more of mimi naamini mrembo lazima thrive whether ana crown au hana crown.
Yaani ukitoka pale kama hujashinda, you have won something. You have won your life after the boot camp. Ndio napenda sana kuiacha hiyo zawadi ambayo mimi hata mtu mmoja hakunipa wakati niko Miss Universe, Miss Tanzania, hata mnayemuona hapo hakupata hiyo nafasi. So this year for the first time nitapata hiyo nafasi. Swali la tatu kuhusu nitawa convince vipi wazazi. I think kwa mwamko niliouona tangu mwanzoni, nia niliyokuja nayo, wazazi napenda kutoa shukrani sana kwa kunielewa. Sina la kuwapa kwa kweli, kwa sababu kila mkoa nimekwenda nimezunguka, wasichana ni wengi sana, na maana wito huu umekuja kuanzia majumbani kwamba Magesa is on this, wameamini kwamba Miss Universe we can do something, wameamini kwamba tunachokiongea cha kuwa empower wasichana kitafanyika, and inshallah namshukuru Mungu aende kutuongoza kuweza kutimiza hilo. Kwa hiyo natoa sana shukrani kwa wazazi wote waliowaruhusu wasichana hawa, na pia nikiwa na timu yangu namwomba Mungu kwamba nawaahidi sintowaangusha kuingia kwenye hii platform. Nafikiri ni uwe uelewa tu kwamba uelewa ni hivi. Platform ya Miss Universe ni nini? Kwa nini platform hii ya Miss Universe? Tunao Empower Beyond. Nimeelezea kwamba ukija pale unakuwa empowered, lakini pia unaonekana kwa right people. Unakuja kujifunza. You almost like you are going to school kuweza kutafuta kile kipaji chako. Kwa mfano mimi nimepata sijui masters ya nini na nini, lakini nimeamua kuja kwenye Miss Universe. There is something nitatoka nacho hapa. Na kipaji sema cha kusuka, na kipaji cha nimeshaeleza marketing, na kipaji cha kufanya mambo ya sijui designer. Hivi hizi kozi zote zitakuwepo pale. Na kipaji cha urembo, utapata nafasi ya kufanya makeup, you never know. From there you can be an entrepreneur. Ni platform ambayo ulikuwa huna, leo tumekuletea sisi kama Miss Universe right here in Tanzania, and leo tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo kumconvince mwanamke ambaye ameolewa ni kuamini hichi tunachokifanya. There is nothing else I can say huko uliko naomba utoke umeolewa, hapana. There is nothing I can do. Nimekupa nafasi kusema whether umeolewa, whether uko hivi, wewe mwanamke mwenyewe jiamini kwamba wewe ni mzuri, jiamini kwamba you can make a change in your life. We are all here to impact you. Yaani tuko hapa kukuempower, lakini kufanya uwezo wa kukubadilishia ulipo to the next step in your life.
Kuiomba serikali kujitokeza na kutuunga mkono katika uwekezaji wa Miss Universe Tanzania. Dada MILLEN amewekeza kwa kiasi kikubwa sana kuwainua mabinti. So theme kubwa ni kuempower wanawake na ndio maana shindano liko worldwide, so ni kitu kikubwa kimejumuisha wanawake wa rika zote. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kutoka kwa serikali, kutoka kwa makampuni ambayo ni binafsi kuja kuwekeza katika Miss Universe Tanzania. It's a big platform na imemlenga mwanamke wa Kitanzania. Kwa hiyo tunaomba watuamini na kutupa sapoti yao.
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea huko mikoani ambayo tulikuwa tukizunguka. Mojawapo ni story nzito au story kubwa za warembo, jinsi walivyokuwa inspired na MILLEN mwenyewe, lakini kwa nini wametamani kushiriki kwenye Miss Universe Tanzania 2025. Lakini hivi vyote ni vitu ambavyo siwezi kuvielezea hapa. Kwa hiyo leo tunatangaza rasmi kwamba ile Miss Universe Tanzania 2025 vipindi vya Empower Beyond vitaonekana rasmi kupitia channel ya StarTimes Swahili. Itakuwa inaruka kila siku saa 2:30 usiku. Leo Ijumaa rasmi, kipindi cha kwanza ambacho kitaruka, naomba niwatangazie ni kipindi cha Dodoma.